Mambo vipi? Karibu tena kwenye exclusive interview ndani ya mjengo mzima wa Indundi TV, pamoja na mtangazaji wako mahiri sana Mr. T Tambwe kwenye kipindi kikubwa sana cha Know About Movie. Kitu kimoja tu niweze kukwambia leo, ninaye mgeni wangu ambaye tutaweza kuzungumza naye mambo mengi sana, anaitwa Mulove Muvuto, ni mwigizaji wa filamu nchini Burundi. Fanya kitu kimoja, usikosi kusubscribe hapo chaneli yetu ya Indundi TV, pata kuja alama ya kengele, bonyeza hapo ili wa kwanza kuwa napata vipindi vyote ambavyo vitakuwa vikipita kwenye channel yetu ya Indundi TV, kuwepo sport pamoja na music. Basi karibu sana. Yesai, kama nilivyokuambia, ninaye ndugu yangu hapa ambaye ni mwigizaji wa filamu nchini Burundi na anakuja kuzungumzia tasnia ya filamu nchini Burundi. Hebu tuongee kidogo kutokana na tasnia ya filamu inafika wapi kwa sasa na kwa nini waigizaji ndio sababu ya wao kurudishana nyuma na wao ndio sababu ya kuangusha tasnia ya filamu nchini Burundi. Mambo vipi bro?
Safi kabisa.
Karibu tena kwenye mjengo wangu wa Indundi TV.
Asante sana.
Hebu nipatie kwanza point, unanipa ngapi kwa ngapi hapa ndani ya mjengo wangu hii?
Katika mjengo wako.
Au mia mia?
Mia mia.
Asante sana mzee baba. Unaweza kujitambulisha jina lako kama labda naweza kuwa ni mirongo kule, lakini wewe unaweza kujitambulisha kwa vizuri kwa mashabiki wako.
Yeah. Kwa majina naitwa Mlove Mvuto. Kwa mimi mwigizaji tu kama wewe.
Yeah. Vizuri sana.
Asante sana.
Na katika uigizaji wako, hebu unaweza kutuibia siri kidogo, ulianza mwaka gani na kwa sasa unaongoza aidha bado na unaongozwa kwenye kundi fulani?
Yeah, sina miaka mingi sana kwenye filamu ya Burundi.
Yeah.
Kwamba nikirudia nyuma kidogo, nimeanza tu hapa mwaka 2011 hivyo.
Yeah.
Yeah. Asante sana.
Yeah. Vizuri sana. Na kwa sasa unajipelekaje kwenye tasnia hii ya filamu nchini Burundi? Wewe ni director au ni kiongozi fulani au unasimamia kitu gani kwenye uongozi wako wa filamu?
Ya, kwenye uongozi wangu wa filamu mimi ni president ambaye nasimamia kundi kubwa hapa Burundi, AC Company Cinema.
Yeah. Yeah. Yeah, vizuri sana.
Yeah.
Na ukiangalia kwa upande mwingine ni kwamba watu malalamiko yapo sana ni kwa waigizaji wa filamu, wanakuambia kwamba sababu ya sisi wasanii kutoendelea na kuto kufika mbali, kuna uwezekano wa management kukosekana, na hiyo management kukosekana inasababisha uongozi wetu wa makundi inakosa uwezo wa kuweza kutumudu sisi ili kuweza kufanya kazi ya filamu. Je, hilo swala ni kweli la waigizaji au ni uzushi tu wao?
Yeah, inaweza kuwa kweli. Tukitizama vizuri kweli inaweza kuwa kweli kwa maana kuna kazi kubwa sana.
Yeah.
Yeah, ndio sema kitu kama hicho. Kuna kazi kubwa sana.
Yeah.
Yeah.
Na ni kitu gani ambacho labda mnaweza mkakikosoa ili kwamba waigizaji wa filamu waweze kuridhika na jitihada za nyinyi viongozi?
Unajua hapa kwetu Burundi kazi ya sinema ingali kubwa sana. Nataka kumaanisha kitu gani? Unajua sana sana nitaongelea kule kwetu Noro kwamba wengi wanajifanya wajuaji, si wasanii, si madirector, wote wanajifanya wajuaji.
Yeah. Yeah.
Utakutana mtu hajasomea hata udirector, kesho kesho unakutana na mimi director.
Director.
Afu bila shaka mtu ambaye mwenyewe umekuwa unajua kipindi kile umekuwa unamfunza wewe, kesho anakuja kuambia anakuwa director, saa ngapi kazi haijaharibika.
Yeah.
Na kitu ambacho nitaambia wenzangu wa wasanii, kwa hiyo kwanza tuache ujuaji, maana ujuaji ni mwingi sana kwenye kazi ya filamu Burundi.
Yeah.
Ujuaji nyingi sana tena sana. Yeah.
Hebu tuambie, ukizungumzia swala la labda tuseme upande wa Noro, sawa eh? Huko kuna waigizaji wengi sana ambao tunawasikia sikia, mfano kuna sijui kuna Happy River na ni mwigizaji ambaye tunamsikia upande za huko. Kuna waigizaji wengi. Hebu tuambie kidogo kwa vile mlivyo na tunaona kwamba ndo kota kubwa ambayo imechukua waigizaji wengi sana, na ni kwa nini filamu zenu hazitoki huko na kuingia hadi hapa mjini, labda tuseme Msantre vile, tuseme Kanyosha, kwa nini hamsikiki?
Yeah, ndio maana nimesema mwanzo ni ile ujuaji. Utakutana mtu ametoa kazi anajibana mwenyewe, hii ni yangu kabisa.
Yeah.
Baada ya siku nisha tu kwenye group ama kwenye kundi lake vile, unaona ni pale utakuwa unampelekea mtu sasa, maana ameshaichoka, anamwambia au sinamfahamu, sinamzoea nani mtaani tu hapa.
Kabisa. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nitamtizama kitu gani? Ataposikia hivyo nini, nguvu kwanza imeisha nini, anaanza kazi yake chini, anaweka chini ya kitanda.
Yeah. Na ukisikia hilo swala ni kwamba waigizaji wengi wanajifanya kuwa wajuaji na ndio chanzo cha Movie labda kwa upande mwingine kuharibika labda, na tulivyokusikia ni kwamba wasanii wengi leo wanaanza kujiita madirector na hawajafikia kuwa kwa kiwango cha kuwa madirector. Sawa eh? Sasa tukizungumza hapo ni hatua gani ambayo labda nyinyi kama nyinyi mnaomba serikali ichukue ili kupunguza vitu hivyo ili kuwasaidia nyinyi muweze kukuza sanaa yenu?
Ya, kuhusu madirekta kwanza mimi nitaongelea kitu gani? Waikaze kwanza chini wafunzwe. Maana tukizama upande wa madirekta kweli wengi wanasumbua sana.
Yeah.
Na tungeomba kama vile serikali ifuatilie hicho kitu kabisa. Maana kuna mtu anajiita mwalimu. Wewe mwalimu kweli?
Kweli.
Wakupatie sinema ufunze kweli. Baada ya siku ili kitoka na ndio inakuja kwa comedy.
Yeah.
Sasa watu wanaanza kujiuliza huyu ni mwalimu amefunza director kitu gani amefahamu ni movie nini?
Ni movie au ni comedy?
Ndio unakuja kusikia kesho ni nini hii. Unaona kuna madirector wajekaa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo tunaomba wewe wakubwa wafuatilie sana hivyo vitu maana wanatusumbua sana, wanatusumbua sana.
Ndio.
Mtoto wa jana anataka kuvunja mfupa nini?
Unasikia leo umeshakuwa director ya. Vizuri sana. Na tukitoka kwa upande mwingine tunaingia labda kurudi kidogo kwa kazi zako. Hebu ni kitu gani hivi kwa sasa ambacho unakifanya ili kuweza kuridhisha mashabiki wako?
Ya, kwa sasa kwenye kazi zangu niko natarajia kufanya movie kubwa sana ambayo niko naipangilia kwa hizi siku mbili, siku tatu.
Yeah.
Na mimi najua mashabiki wangu watafurahi sana maana ilikuwa ni siku mingi wamekuwa wamenimisi sana.
Tukienda kwa upande mwingine tumesikia kwamba wewe ni kiongozi wa AC Company, na hiyo ni company moja ambayo tunasikia ipo katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wanafanya kazi hapo, na kwa sasa tumesikia ipo Burundi. Hebu tuambie ni mawasiliano gani ambayo yapo kati ya AC Company Burundi na AC Company ya Kongo?
Ya, mawasiliano ambayo iko kati ya AC Company Burundi na AC Company Congo, kuna mawasiliano makubwa sana tena sana ambayo inanifurahisha kwanza mimi binafsi, maana kuna kazi nyingi sana ambayo tunakwenda kufanza huko mbele, na mimi najua wengi watafurahi sana na watashangaa sana.
Yeah. Ndio. Ndio.
Hasa wanaweza kusema hata hawa jamaa wametumia dawa.
Yeah.
Kuna mawasiliano makubwa sana tena sana. Asante.
Vizuri sana. Na unajua kundi likishakuwa tuzungumze kwamba likiwa katika nchi mbili au nchi tatu, inamaanisha kwamba hapo tayari kabisa kuna kitu kikubwa na kuna maendeleo. Hebu ni vipi kutokana na swala zima la soko nchini Burundi, ni kitu gani ambacho baada ya kuwa na AC Company Congo na AC Company Burundi, kwa hiyo kitu gani ambacho umejifunza kutokana na soko nzima ya filamu ambayo labda kwa upande wako unaweza ukaingiza movie yako sokoni na mapato yakakuridhisha?
Ya, kipande huo kwamba sitazungumza mengi maana sijafanya hata soko moja.
Yeah.
Kwa hiyo nitakapoifanza huwa utajua tu na watu watajua maandalizi.
Maandalizi sasa yale mzee, maandalizi labda umeandaa movie, ukimaliza hapa labda utaenda Kongo, na una uhakika gani kwamba ile movie ikifika Kongo watu watainunua kwa wingi?
Ya, nina uhakika mkubwa sana ambayo uko ndani ya moyo wangu kwanza.
Yeah.
Maana najua nikifanya hapa movie hata nikivukisha kwa DRC kwamba nitakuwa na soko kubwa sana, maana nina wenzangu hapo ambao wamekwisha kunitangulia huko, nikifikisha tu wenyewe wataifanyia kazi, na maana uhakika kwamba kazi hiyo itakuwa kwenye soko vizuri sana.
Vizuri ya.
Yes.
Hebu tunarudi kidogo tena kwenye uchambuzi kutokana na East Africa, Tanzania na Kenya na Rwanda ni nchi ambazo kiupande wetu sisi tunazidi kuona movie zao zikitamba hapa nchini kwetu Burundi, kutoa hao wa India. Tuzungumze kwa sababu movie ya wa India nikisema kwa ujumla ni kwamba imekuja kuharibu soko ya filamu za Kiswahili East Africa. Inakuwa watu wanashindwa kutazama filamu za Tanzania, filamu za Kirundi kwa sababu gani? Kwa sababu wanategemea kuangalia chakori, sijui wakina Wahindi wa nani hawa. Sawa. Hebu tukizama kiundani hapa ndani kabisa kutokana na tasnia ya filamu Tanzania, Rwanda, Kenya ni watu ambao wameendelea sana kivile, hadi Warundi mnatamani nyinyi mfike Tanzania, mfike Kenya. Hebu tuambieni huu ukweli, ni msuko gani ambao mnaanza kuusuka na nyinyi ili kutengeneza njia ya kuweza kufika Watanzania waweze kuwatamani na nyinyi?
Kwanza kitu ambacho tutasema sisi Warundi hapa tujitulize kwanza.
Yeah.
Yeah. Unajua nao wameanza kama sisi. Na mimi najua kuna siku itafika tutafika na tutakuwa kama hao wenyewe. Ni kwamba ni juhudi yetu tu kujituma kwenye kazi ili kesho tuwe pazuri na sisi.
Yeah. Ya, kwa comment pale labda tunaweza tukaona kwamba kuna washabiki wako wanaweza kukuuliza swali. Filamu ambayo unataka kuitoa inalenga nini na mafunzo gani kwetu sisi? Hebu unaweza ukamdondeshea kidogo majibu kwa yule shabiki wako.
Ya, kwa shabiki wangu ambao filamu ambayo nataka kuandaa kwa sasa inaitwa Maisha.
Yeah.
Unajua watu wengi leo maisha wanapiga chini sana sana.
Kabisa.
Kwa hiyo nataka kuonesha nini maisha ama nini tufanye kwenye maisha sasa. Ya.
Ili kuweza kuokoa labda.
Ile kuokoa nini kitu kama hicho.
Yeah. Yep, kama tulivyosikia ni Mulove anakuambia kwamba anataka kutengeneza maisha, tukienda kwa Kiingereza ni life, tukienda kwa Kifaransa ni la vie. Kwa hiyo anakuja kufunza vijana wengi, aidha wazazi fulani fulani, ili kwamba waweze kujua nini maana maisha. Watu wengi sana mzee wanalia. Hebu tuambie ni kitu gani ambacho ulikifikiria labda kwa kuweza kufunza maisha?
Unajua nimefikiria kitu gani?
Yeah.
Unajua kwenye dunia ya leo watu wanateswa sana. Haiza hata tukipanda kuma mikoani za Gitega nini sijui Nyanza lake wapi huko, siku zinaisha nimefika huko nimeona kwamba watu wanapigika sana kimaisha.
Yeah. Yeah.
Imenipatia funzo na kujifunza ni nini nitakachokwenda kukicheza nikifika nyumbani kwetu mimi.
Kabisa.
Yaani nikasema nikifika nyumbani hii itakuwa ni movie yangu, nitakiandika nikikalize sawa, afu nifunze watu nini maisha ama nini tunatarajia kupata kwenye maisha ya ama nini natakiwa tupambane ili tufike kwenye maisha mazuri na kitu kama hicho.
Lazima niandike hichi kitu. Yeah. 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 Vizuri sana, nikizani unazidi kumsikia anakuambia kutokana na hilo anakuja kuelimisha. Ni kweli filamu kawaida ni kufunza jamii, na kufunza jamii uwezo ukafunza jamii kwamba unacheza movie ndege imeanguka Burundi. Kwa hiyo ni kitu ambacho labda kwa mawazo yetu sisi hakipo, lakini ukimfunza mtu kitu ambacho kipo na nakiona, unakuwa unamsaidia njia za kuweza kukifikia. Mimi napenda sana maswali ya kizushi mzee.
Yeah.
Napenda sana maswali ya kizushi. Kwa hiyo kuna muda ambao unachukua kwenye kipindi ili tuweze kuzungumza masuala ya kizushi.
Yeah.
Hebu tuambie, labda nikitoka kidogo kwa upande wa movie.
Yeah.
Tuende kidogo hapo kwa upande wa music. Kisha turudi tena kwenye upande wa movie. Kwa sababu hapa ukisikiliza music ya Burundi kuna jamaa fulani huko tunamweka nani Sat B, huko tunamuona Fizo, sawa? Sasa hebu tuambie kati ya Fizo na Sat B kwanza, wewe kama mwigizaji ukikaa nyumbani unapenda kusikia nyimbo za nani?
Sana sana.
Yani sana sana kuna Mr. Ubusa na kuna Mr. sijui kama Don't Cry, Don't Cry. Yeah. Ndio Sat B wewe unayezungumza.
Yeah.
Yeah, ni msanii yupi ambaye uko nyumbani una relax na mke wako? Una mke kwanza?
Yeah, na
Ya vizuri sana. Kwa hiyo ni muziki wa msanii gani ambao unapenda kusikia kwa nyumbani?
Kiukweli msema kweli mpenzi wa Mungu.
Yeah.
Fizo namba.
Fizo.
Fizo namba sana.
Yani big.
Nampenda sana. Big Fizo. Unasikia ameshajiita.
Kwa nini sasa unamwacha Sat B? Na wakati Sat B ndo kijana ambaye tunasikia yuko moto kwa sasa.
Yeah, anaweza kuwa moto, unajua hata mtoto akue. Sijui kama anaweza kumpita mkubwa.
Kabisa.
Huyo nimetaka kuzungumzia nini? Unajua Fizo ni mtu ambaye ameshaingia mpaka kwenye damu, unaona?
Yani Sat B Inamaanisha wewe ni fans wa Fizo.
Yeah.
Yani leo nimekuta
No, siko fans maana nafuatilia tu muziki yao, nafuatilia.
Aha.
Yeah, kiukweli hata Sat B si mtu maana anaimba vizuri.
Haumjui yani.
Namjua, namfahamu vizuri sana, namfahamu vizuri. Lakini kiupande wangu nyimbo za Fizo sana nazipenda sana.
Bado ile swali la kizushi tumemweka Shan Queen, tukamweka Natasha ambaye kwa siku hizi anajiita La Bamba, hata kwenye machupa moja hivi ya nani ya sijui kama ya champagne, nimemwona picha yake ipo pale. Kwa hiyo yeye tunamwona anatumia uwezo mkubwa sana. Hebu tuambie kati ya Natasha na Shan Queen ni yupi ambaye unaweza ukampenda awe actress kwenye filamu yako? Yeah. Tena wewe unacheza naye, wewe ndo mume wake, ndo mke wako.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Kiupande wangu naweza sema tangia niko kwenye movie hapa Burundi sijamuona Natasha na anaigiza kwanza.
Yeah. Yeah. Anaigiza ya Ushamuona ya.
Lakini Chanel nimeshapata sinema zake mbili ama tatu hivyo. Na nilikuwa ni mtu
Lakini Natasha tayari mzee ameshaigiza movie.
mimi bado si.
Ameshaigiza yule mwanadada yule.
Ya, lakini kwamba ningesema hivyo hakuna jinsi, hakuna siku sikio unaweza kazidi kichwa, unaona? Mimi kiupande wangu naweza kumkamata Chanel maana iko na uzoefu fulani kwenye ya.
Kwenye movie ya. Yaani hapa moja tuna Shan Queen, hii tuna Big Fizo.
Ya.
Hebu tuambie sasa, unapata ile nguvu ya kuweza kukaa na Big Fizo na Shan Queen. Hebu tuambie mzee, wewe ni mzee wa mistari, neno gani la kwanza unaweza kumwambia Chanel ili amini kwamba wewe ni mwigizaji?
Neno la kwanza naweza kumwambia Chanel.
Yeah. Na anakubali kwamba jamaa ni mwigizaji mkubwa.
Ya, neno la kwanza naweza kumwambia mistari.
Mistari mzee, mistari. Yeah, sawa movie.
Naweza kumwambia tu big up kwa kazi zake maana ni mtu ambaye ananifurahisha sana.
Kwa urembo wake.
Ya, kwa urembo wake naweza sema awe ni beauty.
Yeah, mzee. Mshikaji gusa hii hapa. Hapa Shan Queen lazima ametusikia na lazima kabisa amesikia kwamba anahitajika kwenye movie yako.
Ya.
Lile swala, hebu tuambie ukiwa nyumbani ni movie gani ambayo unapenda kutazama ya Burundi?
Ya, movies za Burundi napenda kutizama sana tena sana. Zako hapo wewe. Kweli.
Kinyume na mimi mtangazaji kidogo.
Kinyume na wewe. Da. Nimeshafuatilia kama movie mbili tu hivyo. Yeah.
Kama movie mbili tu hivi.
Yeah. Kama wengine nani?
Nimefuatilia movie ya hawa jamaa la Colombe Blanche.
La Colombe Blanche.
Nimefuatilia movie yao na nikaona kweli wanakuja.
Yeah.
Wanakuja kabisa.
Kwa hiyo tuseme big up kwao.
Ya, big up kwao kabisa.
Vizuri sana. Hebu tunamalizia tena ile swala la kizushi. Nyinyi wa actor, maakta nyinyi waigizaji wanaume nyinyi, yani nyinyi mna mistari nyingi ambayo mkikutana na wanawake kwa dakika moja tu unaweza ukamroa. Hebu tuambie, mwanamke mweusi na mwanamke mweupe, yupi ambaye unampenda sana?
Sikia hizo swali.
Mwanamke mweusi na mweupe, yupi unamkubali sana?
Kiupande wangu mimi, mwanamke mwekunda sana, mweupe, nampenda sana.
Ndio kwa maana umeoa mwanamke
Si unaona tu na deje mwenyewe. Mweupe kama mimi.
kabisa yani. Basi tunashukuru sana mzee baba, na tunapendelea sana. Kwa hiyo kama una lile la mwisho la kuweza kufikisha kutokana na tasnia, aidha kama shauri kwa waigizaji, unaweza ukalitoa uweze kusikia ni kiundani.
Ya, kama tu ushauri ambao naweza kutoa siku ya leo.
Yeah.
Sana sana kule kwetu ndio napambana sana mimi. Kwa hiyo waigizaji wa Nuru, nitasema tu kwamba tutulie, tufanye kazi. Unajua maneno kila siku maneno haifai maneno na maneno haijengi.
Hayajengi ya.
Kwa hiyo unapofanya kazi sio kwamba unajipiga kifuani mimi nimeweza.
Kabisa.
Kuna wazee yako wanaweza kikwamba wapo chini wanafikiria nini la kufanya.
Wamekaa tu.
Kwa hiyo tupambane, tuache maneno. Na unakutana kitu kikubwa ambacho kinachotuua hapa kwetu Burundi ama kwetu Noro. Unapotoa filamu yako najua mimi ndio mie sasa hapa nimeshamaliza.
Nimemaliza ya.
Haujamaliza, kuna watu wamemaliza mbele yako ila wamekaa chini.
Yeah.
Kwa hiyo tuwe wapole sana, tufanye kazi zetu, na nina imani ipo siku zitakuja kutokea zinakuwa kazi nzuri sana tena sana.
Kabisa.
Yeah.
Bwana, huyu alikuwa ni Mulove. Mulove nani ushamu?
Mvuto.
Mlove Mvuto, yes. Tulikuwa naye kwenye exclusive interview ndani ya mjengo mzima wa Indundi TV. Basi waambie wasikose kusubscribe channel yetu.
Wanajua wenyewe.
Ndio waambie tu.
Wanajua.
Basi mzee, waambie tu wasikose kusubscribe channel yetu ya Indundi TV.
Usikose kusubscribe na
Arudilia mzee, haja kusikia. Hebu niwaambie mzee.
Ya, nitaka kusema hivi, usikose kusubscribe channel ya TV.
Sasa, asante sana mzee, kama kawaida huyu ni Mlove Mr. Mvuto, amechana michano kwa waigizaji wa filamu na nahisi kwamba mmeweza kusikia. Acheni ujuaji ili muweze kufanya kazi, acheni maneno na kujifanya mmeshamaliza, na kabla mngali watoto wakubwa wamefanya nini? Wametulia wakiangalia kwa mbali. Basi tutawapepea tu watu wetu.
Asante sana.
Asante.